Sawa. Kwa kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu jamani, aliumba mbingu na ardhi na vyote vilivyomo, kwa sababu yeye ni mkubwa kuliko sisi wanadamu wote na vyote vilivyomo. Hiko ndio cha kwanza. Ametupa pumzi ya kukutana hapa, hiko ni kitu cha kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pia tumekutana hapa kwa lengo jema tu la kueleweshana, la kufundishana na kuwekeana sawa katika mazingira ya kidunia na katika mazingira ya utafutaji wetu. Na mimi asilimia kubwa hapa tunajua matukio ambayo yanaendelea kati ya Harmorapa na mtoto wake, umeona bwana, na Amber Lulu na Emba Boshen ambaye naye anasema ni baba mtoto wa huyo mtoto wa Amber Lulu ambaye Harmorapa kama Harmorapa anasema ni mtoto wake. I think tunajua, lakini sasa kuzungumzia hayo yaliyopita, nataka nizungumzie tukio ambalo Harmorapa limemkuta jana. Mimi sio meneja wa Harmorapa, ila mimi kwanza ni msanii mwenzake Harmorapa, lakini pia ushikaji wetu umepekea huyo kama ndugu yangu. Kwa hiyo watu wakasema da, wewe unamzungumzia Harmorapa kama nani? Kwani meneja au nani? No, mimi sio meneja wake, mimi ni mshikaji wangu, rafiki yangu, lakini pia ni ndugu yangu. Umeona bwana? Lakini pia ni msanii mwenzangu. Watu kwanza, watu wasimfahamu Harmorapa kiukweli kabisa. Harmorapa ni mpole sana. Yaani mimi naambia ni siri ambayo hamjui. Yaani kitu ambacho hamfahamu kuhusu Harmorapa. Harmorapa ni mpole lakini mnyonge. So inakuwa sio vyema mtu mpole alafu mnyonge pia anavyozidi kuonewa. Yaani katika hali ya binadamu tu, yaani inakuwa inaniuma. Mimi inaweza kuwa nikana posti sana Harmorapa kuliko tena anapoposti tukio lake, kwa sababu mimi nanipeni. Yaani mimi nazungumza ukweli. Ila mara nyingi nakuwa namtania Harmorapa katika hali ya kutaniana. Umeona bwana? Lakini hapo tukia masuala serious ambayo yana hisia za dhati ndani yake au yana maumivu, sisi kama wanadamu tunakuwa tunaumia sana. Kaposti kutokana na maumivu. Hawezi amini Harmorapa jana niko na Yomu hajalala. Yaani hana amani. Ananiambia umekufanyaje mwanangu au umekupaka mafuta hamna nini vingine siwezi kuzungumza. Yaani serious. Naambia basi ongea niambie kitu gani. Yaani mpaka nampigia simu bosi, ambia bosi, udogo ana amani tunafanyaje? Umeona? Yaani vitu vingine bosi akida hata usingehusika hivi vitu. Bosi ni manager tu hata sio husika. Lakini mwisho siku katika interview wanapofanya mpaka wanamtaja bosi ambaye hata husiki, kazi yake bwana akajitolea tu, bwana ni support wasanii. Sasa leo hii sisi wasanii mambo yetu private, mambo ya kuzao na Amber Lulu ni vitu ambavyo hata vituhusu au bosi hata vimuhusu. Lakini sasa masuala kama haya vinamhusisha mpaka bosi ana brand yake kubwa, mtu mzito, inakuwa haipendezi. Sio unaelewa bwana. So
Kwanza niseme nashukuru, namshukuru Mwenyezi Mungu. Pia nashukuru ndugu waandishi habari waliohudhuria hapa. Mi binafsi sio msemaji sana kwa sababu kwa tukio ambalo jana limeendelea kama alivyoelezea Mkali, maana pia naye kaeleza kwa urefu pia, na imani kila mmoja ameelewa, lakini na mimi itabidi niongee kwa sababu ndio mhusika ambaye wa huu issue nzima ambaye inaendelea sasa. Kwanza kabisa ni alikuwa ananipigia simu ili niweze kukutana naye kwenye interview. Basi tukamwambia Due, njoo hapo ofisini Mwenge tu hapa faster. Unaona? Sababu ananiambia niko hapo Sinza. Ah, wewe njoo hivi na nini. Nikaa mpaka hadi sipokee simu muda fulani, nikaa sipokee simu kwa sababu muda huo nilikuwa nafanya pia interview zingine. Basi akaniambia muda wote na sote ukimaliza wewe njoo. Maskini ya Mungu saa 12 kasoro hivi. Yaani ile unajua kwanza nimefunga kaa ni muda fulani ambaye lazima uchoke sana na swaumu na nini. Nikaenda tu basi, afu kwa sababu tulikuwa tunaenda huko na bosi Akida. Na tulikuwa tunaenda mitaa hiyo huko. Tukabidi pale bosi akaniacha kama alivyoweza Mkali, tukapita pale. Basi dakika 5 nyingi baada ya interview naona tuksi ya Emba Boshen na wenzake. Yaani unajua ile kama yani ile unavamiwa ile afu uelewi. Nilivyoona tu binafsi sikushangaa sana, nikajua huu ni mchongo ambao umetengenezwa. Maana wezi ghafla tu hata dakika 5 nyingi mtu aingie eneo la tukio. Inakuwa nikajua mchongo umetengenezwa na huyo alikuwa lesa anatufuata nyuma, unaona? Hivyo tu. Kwa hiyo nilishtuka, niliogopa, unaona, kwa sababu alivyokuja ndo kama vile alikuwa ananitisha sana ile mwanzo alipofika tu. Imani viclip vinaonyesha ambavyo vimeshapostiwa na vingine, kwa sababu katika kuchukua huwezi kuchukua vyote sana, lakini vingi vimechukuliwa pia. Akanitisha, binafsi niliogopa kwa sababu alivyokuwa anitisha, mwisho wa siku ikawa hivyo, anitisha, ansukuma, anyanyasa, anipiga na nini, tunavutana vutana hivyo. Kwa hiyo ikawa nimeumia sana mpaka kuingia kwenye gari ambao walikuja nayo wao, kuacha ile gari ambayo tulikuwa na Due.
Wakanilazimisha na nini kasi, yani mimi sitaki na nini. Kisha siku ndio hivyo ni nikatekwa simu, nikapokonywa kila kitu, wallet na nini, yani shindwa ni hata jinsi ya kuelezea, kwa sababu mfika nikaa eneo la tukio, nikapelekwa hadi Kinondoni kwao, nikakalishwa chini, nilipokalishwa chini kwamba pale yani inabidi sasa waniambie yani wanalazimisha niongee kwamba mtoto sio wangu, unaona ni aongea mbele ya kamera na nini na nini na nini. Huku mimi nasoma mchezo pale, kwa sababu nilikuwa hivyo ndo huyu due kapangwa umetengeneza, unajua. Lakini moja kwa moja nikajua kabisa huyu kapangwa na mtengeneza huu mchongo, unaona. So ikaa na maumivu ya hivyo ya kusukumwa, kupigwa na nani, matusi na nini, yani naongea huku natetemeka, pia ukaa muda wa kufuturu naumia, yani njia inauma pia, yani vitu vingi sana ni ambavyo shinda hata nielezee vipi, lakini ndo kama hivyo yani.
Endelea kuongea. Endelea, jikaze. Endelea kuongea.
Umesikia? Yani ndio hivyo. Yani kama nilivyosema awali, unajua kitu ambacho watu wengi hawajui Harmorapa. Harmorapa sometimes anafanya vitu, unajua kila mtu Mwenyezi Mungu kampa karama yake. Yani ni ukweli. Harmorapa yaweza kuwa akawa na kipaji cha muziki sana au cha uigizaji, lakini kapewa karama ya kufanya trending. Kwa hiyo kama akifanya kitu watu wakaisia, lakini Harmorapa asili yake kweli ni mpole. Yaani mpaka anazungumza hivi anashinda kuongea, mengi yamefanyika. Sijui unaelewa bwana. Yaani ukweli akupaswa, yani walichofanya wakupaswa kufanya. Umeona, akupaswa kufanya. Iko cha kwanza.